Mwenyekiti, naomba mwongozo wako kuhusiana na jambo lililotokea leo asubuhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Bunge ni chombo kinachoangaliwa na Watanzania wengi na ni chombo muhimu sana kwenye taifa letu. Lakini Mheshimiwa Spika, tumekuwa na matatizo mara kwa mara toka bunge hili tumeanza. Mimi ni mbunge wa awamu ya tatu. Toka tumeingia bungeni kumekuwa na matatizo mengi sana kuhusiana na visemeo. Kila siku tukiwa hata na wageni kutoka nchi za nje kwenye michango, kwenye bajeti kama hii, mara inagoma kwa mwenyekiti, inagoma kwa spika, inagoma kwa mjumbe, tunasubiri. Na Watanzania wanaona sisi ndo watu tunaoweza kusimamia viwango. Lakini kumekuwa na haya matatizo, wewe mwenyekiti ni mashahidi, na hata jana tu umeona. Wewe Mheshimiwa Mwenyekiti, jana umeona kumetokea matatizo, tumepigiwa alamu. Sasa tuna taharuki Mheshimiwa Mwenyekiti, hata kuingia ukumbini sasa tunapaogopa. Nitaka kupata mwongozo wako kama visemeo hivi na matatizo, kwa nini tusivirudishe vile vya zamani ili tukaendelea na bunge letu la viwango kuliko kila siku watu wanaangalia kimataifa, mara maiki inazima, mara inawaka. Nilikuwa nataka kupata mwongozo wako. Na leo Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia mitandaoni tumekuja ukumbi wa zamani kabisa, hata mzee Pinda nimesikia yumo humu na yeye hakukaa kwenye huu ukumbi, aliukuta. Sasa nitaka kupata mwongozo wako, ni lini ukumbi wetu utasimama kwa viwango vile tulivyovizoea sisi wabunge wa zamani? Asante Mheshimiwa.